Amri ya tano. Watu wanauawa, tunauana. Unaona hapo tumeshaanguka. Hapo kuna amani? Pale ambapo mnauana kuna amani? Kuna amani gani? Kuna hofu. Na nasema kabisa ni dhambi kuendelea kueneza hofu ukiita amani. Sasa watu wanapenda sana kuchukua hofu kuiita amani. Kuna wengine wanalinda hofu tu, jamani, msivunje amani, msivunje amani, lakini kimsingi wanasema kaeni kwenye uoga, msiwe wajasiri. Uongo ni kitu kigumu sana. Na mimi jioni wanakuta kama leo hapa nikisema uongo itabidi jioni nifanye nini? Niungame kwa Mungu wangu. Kwa hiyo tukiwa watu wanaokwepa uongo tunakuwa ni watu wa amani sana. Kwa sababu uongo ndio masengenyo, uongo ndio udanganyifu, uongo ndio unavunja amani, uongo ndio unaleta hizi propaganda reja reja. Unawaambia watu kitu ambacho unajua si kweli, lakini wewe unasema kiko kweli. Kwa hiyo na ndio inaleta hasa vurugu za kijamii, kwa sababu uongo ni kero kubwa sana. Watu wakikereka, basi amani inaweza ikavunjika. Mimi dhamira yangu ikiniambia sema jambo, nasema. Nasema na bado nabakiza maneno. Na bado nabakiza maneno. Kwa sababu kuna maneno mengine ukiyasema yanaweza tena kaleta balaa kabisa. Lakini kuna yale pia unayoyasema yanasaidia wengine. Na ukisema ukweli kama huyo Mtakatifu Atanasi tulivyomsikia leo, ukisimamia jambo, wale wafalme wa hofu lazima watakushambulia. Lazima watafanya nini? Lakini sasa wakishambulia, si nimesema usiamini miungu wengine, kwani wenyewe ni Mungu? Sina wenyewe ni binadamu tu. Kwa hiyo kwa